Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Team Zari hapa.
Yep.
Team Zari bwana wameweza kuchukua hapa video ambazo zinaonesha Tiffah, Nillan pamoja na Muna Love.
Yep.
Muna Love bwana naona ameenda huko South Africa.
Yep.
So kuna michongo yake pia, lakini ameenda kuwapelekea nguo watoto wa bosi bwana, watoto wa Zari, au sio?
Wale watoto. Sawa.
Na Muna Love bwana mara nyingi sana aga namuonaga anahusikaga kuwavalisha watoto wale hasa wakija Tanzania, unajua zile watoto wa Mondi hao, Nillan pamoja na Tiffah, anawavalisha na nini na vitu kama vile.
Wa Mondi. Okay. Sawa sawa.
So yuko vizuri bwana, hata ukipita hata kwenye peji yake pale utakuta watoto ambao wanavalishwa na Muna.
Kumbe yuko vizuri. Kwa hiyo unafanya kazi na tajiri.
Wako vizuri, wako vizuri.
Wengi. Kwa maana yake ukiona hadi yuko karibu na Zari, akina Mondi anavalisha watoto wa Mondi. Ah, basi huyo yuko vizuri.
Yuko vizuri. Maana anafanya kazi inaonekana.
Hivi kwa maana yake kumvalisha mtu yani maana yake unanunua nguo mwenyewe au yani Zari ananunua nguo au yeye mwenyewe ananunua nguo analetea?
Yani kuwaleteaje?
Kwenye swala la kumvalisha mtu yani wewe unayeleta Muna ndo anahusika kwa kila kitu au inakuwaje?
Yes, anauza nguo za watoto.
Okay. Kwa maana yake anaangalia sasa inakufaa.
Kwa hiyo maana yeye anaangalia design gani ambayo mtoto akivaa itampendeza.
Itamfaa huyu. Sawa sawa. Okay.
Ukiwa designer kama ambavyo alivyo Noel, manake wewe unaenda kununua, unaona bwana hii itamkaa mteja wangu, so unakuja kuvalisha.
Yeah. Sawa. Hapo nakuja naomba mvaa. Isipokaa kwambia
Kwa jinsi ambavyo mimi, kwa sababu sisi wanyama tunavaga sisi wenyewe.
wenyewe sio nashangaa mastaa wengi vipi nani amekuvalisha? Ah, nani fundi fulani fulani ndio kanivalisha.
Yaani kusema hivyo ni kwamba labda kama unaenda kwenye labda unaenda Mobeto style, sawa?
Okay.
Unafika pale hivi, yeye ndo anakuchagulia kwamba bwana vaa hiki, ukivaa hiki utapendeza sana.
Au nitakuvaa hiki na hiki.
Anakuwa yani wewe ndo umeenda pale kununua, lakini ukivaa hiki utapendeza sana nini. Hapo sasa inakuwa ni kama vile amekuvalisha.
Anakupangia kwamba ili upendeze. Yeye ndo akuvalisha. Okay.
Umeona? Kwa hata wewe unapoenda kwenye duka la nguo, ukafika mle ukamkuta ukamkuta mle anayeuza akakwambia bwana ukivaa hiki ukavaa na hiki, unatoka bomba kinoma.
Kwa jinsi ulivyo. Kwa jinsi ulivyo amekuvalisha.
Kwa anakuwa yeye amekuvali. Umeshaelewa.
Kwamba ulikuwa umeenda kununua manguo
Wewe sema aga wewe singo zako aga ni za pale Karume za kurushwa zile. Buku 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 buku.
unadaka unakimbia. Zile kwa maana yake ukienda labda nikanunue nguo nyeusi afu kafika, we jamaa wewe ukivaa nyeusi itakuwa sio poa.
Yeah.
Wewe ni mweusi afu ukivaa nyeusi haitakaa.
Yeah.
Hebu mchanganye kidogo uvae hivi na hivi na hivi.
Haitoka.
Unasema huyu jamaa kanivalisha.
Sasa Zari Nation bwana hapa au Team Zari bwana wamechukua hiyo video hapo, alafu nakuja na kusema kwamba thank you Muna Love. Asante sana Muna Love. Anasema kwamba hapa akaendelea kwa kusema kwamba nyumbu sasa hivi yupo anawanga. Anasema rich kids of Tandale.
Da.
Eti nyumbu sasa hivi yuko kwenye kazi yake ya kuwanga.
Nyumbu si ni wanamtaga si ndo Wema?
Nyumbu.
Alafu Muna Love si ndo Wema gani washikaji? Au mimi
Muna Love na Wema wako shikaji.
kuna ushikaji fulani kwa maana yake kumuona Muna Love yupo kwa kina Tiffah afu anavalisha afu yeye tena Wema ni mshikaji wake na Muna kidogo anajisikia vibaya. So umeshaipata? Anaumia, anajisikia.
Kumbe ndio maana yao. Ndio maana akasema kwamba nyumbu sasa hivi yuko anaroga.
Yaani hapa anaumia sema da.
Anaumia.
Nasema ni kwa maana yake yani tena Muna Love tena yuko kwa Zari ambaye mimi tuna beef naye, yupo na watoto wake.
Lakini sidhani bwana, uweze eti
Hao ni maneno yao. Si unacheki Team Zari na nyinyi ndio wanasema hivyo.
Wewe ndio umesema.
Sasa mimi naelezea kilichoandikwa.
Hao wenyewe wanachokimaanisha ni kwamba Wema asivi atakuwa anachukia kwa sababu watoto wale wanazidi kufanyaje? Kupendeza.
Sio kwamba uwepo wa Muna Love rafiki, yani wewe mimi ni rafiki yangu afu enda kwa adui yangu. Unafikiri mtajisikia poa?
Sasa walishaga mbona wanafanyaga kazi toka long time?
Yes, ndio hivyo. Maana yake sasa unachokimaanisha wao anajisikia vibaya, sawa, wanafanya kazi lakini kumuona kule Wema ajisikii fresh.
Lakini urafiki wa Wema na Muna Love sio wa karibu sana kivile.
Washikaji hao muona, washikaji sana. Hata ukiangalia masuala kwenye post zile mara manunu wako nacheza cheza manunu, mbona sana mimi waga napita kwa Muna. Pita kwa Muna ukaangalie. Washikaji hao.
Lakini sidhani kama biashara inaweza ikaleta nani. Mimi nadhani wanachomaanisha hapa Wema anaumia kuona wale watoto wanazidi kupendeza. Rich kids of Tandale.
Okay. Okay. Mimi nimeelewa hivyo na umeelewa hivyo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Zari si yuko Zanzibar jamani na papa, mbona hamposti?
Huyu hapa akaja akamwambia pumbavu wewe, toka kwenye peji yangu. Naona ni timu Hamisa.
Kwamba Zari yuko wapi? Zanzibar.
Yuko Zanzibar na papa.
Mbona mpost?
Mbona mpost?
Kwa anaumia. Kwa aliyoko Zanzibar ni nani? Hamisa. Unajua juzi alisema kwamba Hamisa yuko Zanzibar na Mondi. Lakini Timu Zari sio anasema hivyo nani, Hamisa yuko Zanzibar si na Mondi kwenye hoteli ofikia vitu kama hivyo, lakini sina uhakika.
Ndio anasema hivyo tena?
Sometimes ni maneno mtu anaweza kaongea tu maneno kujifurahisha siku iende.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Muna anajua kuvisha watoto sana. Kwamba Muna anajua kuvisha watoto sana. Sasa kwamba kumbe hata huyo Ago namfuatilia. Yaani Muna Love anajua balaa. Huyu mwingine anasema kwamba alikuwa anampenda sana, nilikuwa nampenda sana alivyokuwa anamvisha marehemu mwanae. Pati, rest in peace Patrick. Yule mtoto alikuwa anavalishwa sana bwana.
Mtoto alikuwa ndo maana hicho kipindi dogo anatangulia mbele za haki. Status tunafikiri amepotea kiongozi wa taifa. Watu jamani mtoto. Yaani unajua mimi nimekuja kumjua Patrick kwa hicho kipindi amefariki. Nilikuwa simjui. Ndio nikaja nikujua babake, mara ikatoka hadi na ugomvi, wakaanza kumpigania, mara kina Dickson yule nani wakaanza wanapigania baba alikuwa mtoto wangu, mara alikuwa mtoto wa nani? Ndio nikamjua, of course nilikuwa simjui mtoto. Siku anafariki ndo watu wakaanza kumposti, wakaanza sana sana.
Kwa hiyo alikuwa anamvalisha anapendeza
Dogo alikuwa anajua, alikuwa anavaa sana, afu anapendeza, kwa ni mtu wa Mungu. Kanahubiri nini. Nilikuwa napenda sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba halafu kuna kenge fulani vya na hate this family. Anasema watakonda sana.
Wataumia, watakufa.
Zari wana maneno.
Wanajigamba.
Huyu mwingine anasema kwamba wataelewa tu. Kuna sema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mbona mimi sijaelewa jamani?
Kinachoendelea ni nini? Ameona tu mapicha picha, anaona tu video afu haelewi mbona sasa mimi hapa nini sasa? Yaani kinachofanyika ni nini?
Mbona mimi sijaelewa jamani?
Nataka umfafanulie kwa kiundani zaidi ili aelewe.
Huyu hapa anasema kwamba uwi huyu dada alivyotapeli Zari kamkaribisha kwake, shauri yake. Anasema kwamba atachunguza na kumtolea siri zake zote mpaka nguo za ndani anazovaa. Huyu dada sio wa kumwamini hata kidogo. Please Zari, be careful na wadada wa kibongo, ni viongo hatari. Anasema kwamba mtakuja kumbuka maneno yangu, tuko hapa hapa. Huyu hapa akasema kwamba no, unakoenda anakoenda Zari, kwamba no anakoenda au anampenda Zari sana.
Anampenda
Sijui ana maana gani. Huyu hapa mwingine anasema kwamba chunga sana Muna, kwamba Muna anaweza kutumwa na Tanzania ni nunu. Kwamba anaweza tumwa na Tanzania nunua nguo. Nunua nguo kwake, lakini sijajua maisha yao. Please kumbuka ni rafiki wa dhamani sana na Wema. Okay. So huyu hapa anasema kwamba Zari's Boss Lady chunga sana. Muna Love anaweza akatumwa na Watanzania.
Okay.
So akapitia kununua nguo, lakini anasema kwamba lakini sijajua jinsi ambavyo wanaishi maisha yao, manake Zari pamoja na Muna Love, kwa sababu nakumbuka alikuwa ni rafiki wa kwa manake anaweza akawa na msinichi.
Wema
Anaweza akawa anatumwa na Wema.
Kishikaji. Kwamba kuna nini, kuna moja mbili, kuna hiki na hiki.
Bwana, weka comment yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.